Kampeni hii tunashukuru kwamba itatutatulia migogoro mingi. Tunayo migogoro mingi na hii ningeomba nihitaje michache ambayo kwa kweli kama ingeliwezekana, kama ingetatuliwa hii tungekuwa salama. Mgogoro wa kwanza ni wa mkoa wa Kilimanjaro na Arusha, na hasa wilaya ya Siha na wilaya ya Arumeru. Mgogoro huu ni wa muda mrefu, ningeomba upatiwe majibu. Mgogoro wa Arusha DC na Meru DC, Lesinoni na Kisimiri, hasa Uwiro, kwa nini haupati majibu? Wananchi wamekufa zaidi ya wengi pale kwa ajili ya mgogoro huu. Tungeomba mgogoro huu upate majibu. Lakini kuna mgogoro wa Madebe, kata ya Ngabobo, wa muda mrefu, na watu wamekatana sime, wamemwaga damu. Kwa nini mgogoro umwage damu na uko kwenye wilaya ya Arumeru?
Kwa kweli mimi ninachokiona ni kwamba katika mafunzo haya ambayo mmekuja kuyatoa katika eneo letu yatatusaidia sisi wananchi wa Ngarenanyuki, hasa wanawake, kwa sababu sisi haturuhusiwi kabisa kwenye swala la kumiliki ardhi. Hata wakati wanajadili swala lako, hata kama mume wako hayuko, utawekwa kando, watajadili wanaume, wakimaliza wewe utaletewa maamuzi tu. Kwa hiyo kwa kweli mimi naona kwamba elimu hii itasaidia sana jamii yetu.
Furahi kwa mafundisho haya niliyosikia kuhusu ardhi kwenye migogoro, jinsi sisi wanawake wajane tutakavyopata msaada. Itanisaidia pale ambapo nitakuwa nanyang'anywa shamba langu, nimefahamu, nimejua mahali pa kwenda ili nipate msaada.
Wizara ya Katiba na Sheria imepewa jukumu la kuratibu na kusimamia masuala yanayohusiana na sheria, lakini pia inaratibu ile sheria ya huduma ya msaada wa kisheria hapa nchini. Huduma ya msaada wa kisheria ni jukumu ambalo tunatoa kwa watu wanyonge na watu maskini zaidi ambao hawana uwezo wa kumudu gharama za mawakili. Wizara inayo mikakati mbalimbali ya kuwafikia wananchi. Kwanza, tunayo wiki ya msaada wa kisheria